Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji, hapa tuko na moja kati ya viongozi wa mpira katika mkoa wa Mbeya. Kwema.
Kwema. Kwa jina naitwa Jonathan Landala almaarufu kama Ramadhani. Kimpira kicheo ni katibu wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Mbeya.
Katibu, tumeona leo huko hapa katika uwanja wa Sokoine. Kubwa zaidi, unaweza ukatueleza kitu ambacho kinaendelea hapa, na tukiangalia bango lako hapa nyuma limeandikwa Makarasha Day 2025.
Kwanza leo na furaha. Wakati KenGold inapanda tumehangaika nayo. Ilipofika Super League nikawa nimekabidhiwa niwatengenezee yale makaratasi yale ya mabango yale. Sasa nilivyolitengeneza nikamuuliza mkurugenzi, "Eh bana, sasa tuweke majina gani hapa yale nickname?" Anasema chagua mwenyewe utakaona linafaa. Kwa hata hili neno la makarasha nilitoa mimi. Kwa hiyo wazee wa makarasha. Kwa hiyo najisikia raha kwamba lile neno sasa limeenda moja kwa moja na kesho tunasema Makarasha Day. Kwa hiyo kwangu mimi ni happy.
Watu wanajiuliza kwa nini mnasherehekea, kwa sababu kesho ni sherehe. Kwa nini msherehekea katikati ya msimu?
Kwanza mara ya kwanza kati tunafanya usajili, tulifanya usajili katika mazingira ambayo yalikuwa sio rafiki. Lakini sasa hivi nadhani tumefanya usajili katika mazingira ambayo yanatupa na sisi kifua mbele, hata kama tuko chini, lakini kwa usajili tuliofanya unatufanya tujisikie raha, na ndio maana kuhakikisha umma wa Tanzania kwamba sisi hatushuki daraja. Ndio maana kesho tunafanya tamasha letu na ndio tunaanza ligi kuu, ndio tunaanza sasa. Kwa hiyo kesho ndio tunaanza.
KenGold ndo ligi inaanza. KenGold.
Kwa hiyo ukiangalia kabisa wachezaji tulionao, tumefanya mixer, wale walikuwepo tumepomboa kidogo, tumechukua wenye uzoefu, tumechukua vijana, tumeleta mwalimu mzungu. Kwa hiyo unaweza kukuta tumefanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa atakaye kuja Sokoine saizi hatoki.
Atakayekuja Sokoine
Hatoki. Na kesho hapa sio kwamba tunafanya tu sherehe, hapana, ndio tunazindika uwanja.
kuzindika.
Ndio tunauzindika kesho uwanja.
Shughuli za uzindikaji zitakuwa ni zipi hasa kesho?
Kwanza kuanzia asubuhi kutakuwa na burudani mbalimbali. Baada ya burudani kutakuwa na mechi za utangulizi. Baada ya mechi ya utangulizi basi tutakuja utambulisho wa wachezaji na mgeni rasmi kama tulivyotangaza kwenye matangazo yetu atakuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo baada ya utambulisho basi tutapata mechi moja kubwa ya kimataifa kati ya timu ya Nakonde kutoka Zambia watacheza na KenGold. Kwa hiyo watu sasa wataenjoy, watamuona Morrison, watamuona Zawadi Mauya, watamuona Yondani, watamuona Chirwa na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo itakuwa raha.
Bwana, hivyo vyuma ambavyo umevitamka hapo, nilikuwa na swali lake maalum. Watu kesho wana hamu. Kwa nini mtu awatazame KenGold kesho? Watakuja na kitu gani cha utofauti? Pengine hapa watu wangependa kujua hiyo ladha ya wachezaji ambao wameingia katika dirisha hili dogo.
Ukiangalia mpira wa Mbeya nani wa Tanzania, tukiacha wa Mbeya wa Tanzania, mchezaji kama Morrison ni mchezaji mkubwa, amecheza Yanga, amecheza Simba, uwezo wake ni mkubwa na ni kipenzi cha watu wengi ukiacha mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo hata watu wa Mbeya kesho wana hamu ya kuja kumwangalia. Unajua unapomleta mtu kama yule anakuwa kama vile icon labda wa timu fulani hivi. Ukiangalia hata Simba alikuwa Chama. Kaondoka Chama, kaondoka Simba pale tunaenda tunaangalia, lakini yule mtu mwenye burudani fulani hayupo. Sasa ndio maana kesho watu watakuja na yeye ndio amepanda amebeba jina la tamasha zima. Angekuwa amewahi tungesema Morrison Day. Sasa kwa vile amechelewa tumesema Makarasha Day. Kwa of course kesho watu watakuja kwa ajili ya kuangalia wachezaji wengi. Tuna wachezaji wengine wa Kongo utawaona. Wana uwezo mkubwa. Tukichanganya na hawa, ukiangalia kina Zawadi Mauya wametoka Yanga, sio uwezo umeisha, hapana. Tumepata midfield nzuri. Chirwa akimwangalia fighting yake yuko vizuri. Kwa hiyo tuna hakika leo ndani akikaa kule nyuma tulikuwa tunakosa mtu wa mwisho. Kwa hiyo yule anakuwa kilanja, bwana kazeni wadogo zangu, kazeni hapa hizi hazirudi. Sasa kipindi kile tulikuwa tunakosa watu kama hao, tunapiga mbili, unashangaa zimerudi. Kwa hiyo sasa hizi tuna watu ambao wanaweza kaipigania bendera ya KenGold.
Mara ya mwisho Yanga kutua kwenye uwanja huu dhidi ya KenGold alishinda bao 1-0, lakini KenGold walifunga bao ambalo walilalamika kwamba ilikuwa ni bao sahihi, Licha ya kwamba mwamuzi hakuamua liwe bao sahihi. Nazungumza hivi kwa maana ya kwamba walikumbana na ugumu. Kuna timu bado hazijakanyaga hapa, kwa mfano Simba. Wanaweza wakatarajia kukutana na ugumu ule ule ambao Yanga walikutana nao katika mchezo wao dhidi ya KenGold hapa.
Nimeshakwambia saizi ni machinjio, atakaye kuja hatoki. Awe Simba, awe sijui nani, awe nani. Akija uwanja huu hatoki. Ile kama unakumbuka mechi ya Yanga imechezwa pale, ile ilikuwa goli. Kwa sababu haiwezekani mpira upite nyuma ya golikipa, afu yuko kwenye mstari, afu uje utokee upande wa pili, afu unasema sio goli. Ule haikuwa wapi? Lakini of course ndio hivyo, maamuzi ya refari ya mwisho tukakubali. Lakini saizi anayekuja uwanja huu wa Sokoine hatoki.
Udhamini wa PMBet kwa KenGold umeongeza nini hasa na unaleta chachu gani kwa KenGold kufanya vizuri tunapoelekea katika duru ya pili ya msimu?
Kama kwanza ukiangalia maisha ya leo, michezo ya kubeti saizi vijana wanabeti. Na kupitia KenGold mimi siwezi nikakuficha, watu walikuwa wanabeti sana. Wanabeti. Watu ile mechi ya Yanga walibeti kupitia nini? Kwa hiyo imetusaidia kuongeza hamasa kwenye timu yetu, kuongeza hamasa kwa watu wanaofanya penda mchezo ya kubeti. Kwa hiyo sisi tunawashukuru. Tunawashukuru, na kama unavyoona mabango hayo hapo na watu wanaimba kichwani, wanaimba, wanaimba, wanaimba. Kwa hiyo imetusaidia sana kwa sababu hela wanayotoa inawasaidia wachezaji, peke yake asingeweza kwa kweli. Kwa na nyie msije mkakata tamaa kwa matokeo haya, ndio tunaanza kesho. Kwa hiyo hata mechi pale ukiangalia sasa atakuwepo Morrison, mtu anaweka hela bana, Morrison anafunga leo au afunge, mtu anabeti, sio lazima beti timu nzima.
Haina shida, basi tukutane kesho.
Basi karibu sana.
Asante sana.
Nadhani kesho utakuwepo na wewe utashughulia shughuli yetu. Kama saizi tupo ndio tuko kwenye maandalizi, unaona uwanja tunaweka vizuri, mabango kama hivi unaona hapo juu tunapendezesha vizuri. Kwa hiyo naamisha kesho watakao kuja hapa hawataboreka, watafurahi kabisa. Amina. Asante.